Hayo ameyasema Dr. Ibrahim Musa wakati wa uwasilishaji wa mada juu ya changamoto mbalimbali zinazowakabili wakulima na wafugaji hapa nchini katika ukumbi wa Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Migombani.
Na kwa mujibu wa statistics za hapa zinaonyesha kwamba Watanzania 67% ya wakulima wetu bado wanatumia jembe la mkono.
Kwa upande wake, mratibu wa mradi wa kuwaendeleza wakulima na wafugaji kutoka mamlaka hiyo, ndugu Abdallah Hambal, amesema bado wanaendelea na kukutana na wadau hao ili waweze kuandaa mafunzo ambayo yatasaidia kutatua changamoto zinazowakabili makundi ya wakulima na wafugaji hapa Zanzibar.
Tumeanza kukutana na wadau kwa ajili ya kutambua kwanza yale mahitajio ambayo baadaye tuje kuandaa mafunzo, kwa sababu mafunzo hatuwezi tukaanza tu hivi direct, inabidi lazima tujue kwamba je, mahitajio kwa sasa ni yapi. Sasa baada ya kukaa na stakeholders tukajua zile gaps zilipo kwa sasa. Sasa leo na kesho tutakuwa tuna activity ya siku 2 ya kupitia sasa zile gaps, I mean challenge, pamoja na baadhi ya changamoto ambazo zimejitokeza.
Kwa upande wao, washiriki kutoka taasisi za wakulima na wafugaji hapa Zanzibar walishauri Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar na serikali kwa ujumla kwamba bado makundi hayo mawili yanahitaji kuangaliwa kwa karibu na kushauriwa juu ya namna bora ya ufugaji na kilimo ili waweze kukua na kuweza kukuza kilimo chao. Mafunzo hayo ni mwendelezo wa mafunzo ya wadau wa kilimo biashara agribusiness na wabunifu wa viwanda creative industry, mradi unaosimamiwa na Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar kwa kushirikiana na Shirika la Kimataifa la Elimu na Sayansi UNESCO. Nikiripoti